Sema toka jana kwamba Yanga hawezi kushinda hapa. Yaani hivyo ni vitu inawezekana, lakini wazee wa Kiha walikutana. Wazee wa Kiha walikutana wakasema Kigoma hapa ni marufuku.
Huku tunaenda zetu kwa.
Kigoma hapa ni marufuku mtu yoyote kutetema hapa Kigoma. Wazee wa Kiha. Na imeonekana.
Kwa maana hiyo mliunda kamati kabisa.
Hey, kwa sababu Ruvu Shooting wamechagua uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Kwa tukaamini Ruvu Shooting una mapenzi makubwa sana na sisi watu wa Kigoma. Tukawapokea kwa mikono miwili. Tukawaambia hapa hakuna mtu anayeweza kutetema hapa. Haiwezekani. Sasa leo badala ya kutetema wameyumba. Jamaa leo walikuwa wanayumba na mimi.
Toka mwanzo wa mchezo tulikuwa tunakuangalia, ulikuwa unawapa vijembe sana jamaa zako. Inaonyesha jana walikukera sana.
Kupita kitu chochote. Kwa sababu kutoa draw kwenye mpira wa miguu huwa ni jambo la kawaida sana.
Huko tunaenda.
Lakini wao waliamini kwamba kutoa draw si sehemu ya ushindi katika mpira. Wakafurahi sana, wakabeza sana, na baadhi ya wachezaji wa Yanga wakaandika maneno mabaya kwenye mitandao, lakini siku moja baadaye na wao wanakuja kutoa draw na timu ambayo iko kwenye mstari wa kushuka daraja hapa Kigoma.
Lakini kwa namna ambavyo umeona mchezo leo, performance ilikuwa ya timu zote mbili.
Ruvu walikuwa wazuri sana kwenye eneo la mabeki pamoja na viungo wao walikuwa vizuri. Leo kina Aucho wote walikuwa wanaonekana hawapo. Wote walikuwa wanaonekana hawapo.
Yanga amefeli wapi kupata matokeo kwa Ruvu Shooting? Yanga amefeli wapi kupata matokeo kwa Ruvu Shooting?
Wamefeli, hawakucheza vizuri. Yaani hawakucheza vizuri tu. Hawakucheza vizuri. Yanga hawakucheza vizuri, ndio maana hawakuperform katika mchezo wa leo na hawakupata ushindi. Kwa sababu yani hawakucheza vizuri. Kupata ubingwa ni jambo moja na kutoka draw na Ruvu Shooting ambayo iko kwenye mstari wa kushuka daraja ni jambo la pili. Alafu ukiwa bingwa hupewi makombe mawili. Utapewa kombe moja tu. Mimi naanzia hatua ya pili. Simba wanaanzia hatua ya pili kwenye Champions League. Wao wanaanzia hatua ya mwanzo kabisa kule. Sasa huwezi kuzungumza.
Lakini unaamini kwamba ubingwa unachukua?
Ubingwa wanachukua wachukue tu. Wana muda mrefu wana ukame. Kipofu akiona mwezi hivi. Nikupe hadithi. Labda mimi nikupe hadithi.
Nipe hiyo hadithi.
Labda nikupe hadithi. Huko zamani huko. Kuna mtu mmoja alikuwa kipofu. Kuna mtu mmoja alikuwa kipofu. Siku moja Mungu akampa uwezo wa kuona kama kwa sekunde 10 hivi. Akamuona tembo. Basi akawa kila kiuli afa akamrudishia upofu wake. Basi akawa kila mtu akimuuliza, tembo unalijua gari? Yule anajibu ni kubwa kama tembo. Ulishawahi kuona basi ni kubwa kama tembo. Ndio akawa hivyo. Kwa hiyo ndio Yanga.
Kwa maana hiyo,
Ruvu leo amepata goli. Ruvu amepata goli.
Si offside ile.
Offside gani? Offside ya kona. Kona ina offside. Kona ina offside.
Rabbil alamina.
Hongera kwa uzalendo, umekuja kuangalia mchezo siku ya leo.
Kama mdau wa soka nimekuja kuangalia burudani kati ya Yanga na hawa Ruvu, nimefarijika. Kwanza natoa shukrani kwa Ruvu kutuletea burudani hapa, kwa sababu mkoa wetu una asili ya mpira. Unaona bwana, toka miaka ya nyuma huu mkoa wakati tulikuwa na RTC, mkoa huu ndio ulikuwa unaongoza kwa mapato kutoka Dar es Salaam, Mwanza, Kigoma ilikuwa ni ya tatu inaongoza kwa mapato. Kwa hiyo wao kuja kwao hapa tayari cha kwanza wanapata mapato tofauti na kule kwa Ruvu. Lakini la pili, huku ni kwao una asili ya mpira. Yaani kama ukisema Brazil ya Tanzania ndio Kigoma. Unaona bwana, inafuatia hii ni Brazil.
Ndio Brazil hapa eh?
Kuna vipaji vikubwa sana na hata ukiangalia katika timu zote utakuta watoto wa Kigoma wamejaa. Kwa hiyo mimi nawashukuru Ruvu kwa kutuletea burudani, lakini vile vile nawapongeza mpira waliocheza leo ni mkubwa sana, mzuri.
Ruvu hao.
Kama watacheza mpira huu Ruvu hawatoshuka daraja, watakuwa vizuri. Lakini na hao Wakongo wamecheza, unaonesha dhahiri kabisa kwamba wamecheza kwa tahadhari, alafu wakijiamini kwamba tayari walishakuwa wana ushindi, wako juu. Kwa hiyo wakawa wanacheza kwa tahadhari, hawakuonesha kiwango kile ambacho labda wanakionesha siku nyingine. Ukiangalia tu unajua kabisa hao wanacheza kwa tahadhari kwamba labda wasije wakaumia kwa mchezo ujayo, lakini wametupa burudani. Hata Yanga wametupa burudani, Ruvu wametupa burudani. Mchezo ulikuwa ni mzuri na maamuzi vile walikuwa fair. Mimi kama mwamuzi mstaafu naona wako vizuri tu, hakuna matatizo. Ninachowaomba Ruvu, basi michezo mingine ikibidi watuletee, au mwakani kama watabaki daraja katika ligi kuu, basi wafanye kituo hichi hapa, watapata fedha hapa.
Kuna watu walikuwa wanazungumzia sana kuhusiana na lile goli la Ruvu Shooting. Wengi walikuwa na tafsiri wanasema kwamba lile lilikuwa ni goli. Wewe kama mwamuzi wa zamani una kipi cha kusema? Hebu tuweke sawa kwenye hili.
Maamuzi ya mwamuzi yalikuwa yako sahihi, na mwamuzi na mwamuzi wa mwisho. Wapenzi wakisema hata watoe na machozi, halibadiliki kuwa goli wala halibadiliki kwamba mwamuzi atafuata maneno ya washabiki, sio rahisi. Yale ni maamuzi sahihi na sisi inabidi tuyaheshimu na kukubali. Kama mwamuzi mkongwe mstaafu, nimekuwa mchezaji, nimekuwa mwamuzi, nimekuwa kiongozi wa timu, lakini sasa hivi vile vile nina taaluma ya ualimu.
Kwa kipindi hicho wakati unacheza soka ulikuwa unacheza nafasi gani labda?
Mimi nilianza kucheza fullback.
Unaona bwana? Wakati nikicheza defense nilikuwa najitahidi kuokoa karibuni goli 3, 4. Nashangiliwa tu nini. Lakini mmoja forward akafunga goli moja, anapata zawadi kubwa, anabebwa. Sasa nilihama kwenda namba 7 baada ya kuona forward kaka yake Makumbi Juma. Mimi nimeokoa zaidi ya magoli 3. Kaka yake Makumbi Juma yule homa la jiji kafunga goli.
Kipindi hicho kucheza timu gani?
Nacheza timu ya Chumvi Uvinza wakati huo. Yeye kafunga goli ya hapa Kigoma, ilikuwa anachukua mpaka ubingwa.
Ya hapa Kigoma.
Yeye anafunga goli moja akachukua na mpenzi wangu. Nikaona mimi nahama na kwenda forward. Unaona? Kwa hiyo nikawa namba 7. Nimecheza vizuri. Basi nikawa naweza kucheza na 7, 9 ushambuliaji. Baadaye ndio nikaamua kucheza, lakini nimecheza Chumvi, baadaye nikaondoka nikacheza Tabora, timu ya jeshi ile Vita, usikia Vita Tabora, miaka 5 mfululizo tukiwa mabingwa. Baadaye sasa hivi ndio Rino.
Wachezaji wengi wa zamani wana historia zao ambazo mpaka sasa hazijavunjwa historia zao. Lakini kwa hawa wachezaji wa sasa hivi tunaona wanapofanya vitu lakini mwisho wa siku wanasifika, baadaye wanapotea. Nini shida?
Wachezaji wa sasa hawawezi kuwalinganisha na wale wachezaji wa zamani. Kwanza wale wachezaji wa zamani walikuwa na vipaji vya kuzaliwa, sio vya kutengenezwa kwamba na mwalimu anamtengeneza wala nini. Na nikuchukulie kama mathalan watoto wa Kigoma walikuwa na vipaji vikubwa kiasi ambacho tunaanzia nani? Unaona, tunaanza huyu Sande Manara alisifika nchi mpaka akaitwa kompyuta, alikuwa anaweza kupangua akakusanya kijiji akachambua na akaondoka. Unakuja kaka yake Kitwana Manara alikuwa ni hatari, alikuwa namba 1, baadaye akaingia dakika 9 akaitwa Popat kwa ajili ya vichwa. Unaona, alikuwa na mdogo wao marehemu alikuwa akaitwa Kasim Manara na alikuwa balaa. Lakini unakuja huyu Makumbi Juma alikuwa homa la jiji kuanzia kutoka Kigoma hapa kaenda Yanga pale akaona Tikisa, wakaona Kaluzi, akasema anarudi nyumbani RTC Kigoma. Kuja hapa akawatungua Simba, akawatungua Yanga. Yanga akasema tumrudishe tena, akaendelea na visa vyake. Lakini enzi hizo unaona, kama unakumbuka timu ya kwanza kuchukua ubingwa wanaita Mseto ya Morogoro. Mseto wa Morogoro ndio ilichukua ubingwa nje ya Dar es Salaam, nje ya mji wa Dar es Salaam. Lakini timu ya kwanza itaka kuchukua ubingwa ilikuwa inaitwa Lake Star ya hapa Mwanga. Iliingia fainali na Simba ikafungwa 2-1. Na ilikuwa kwa mizengo ya hatari, lakini wale watoto ndio walikuwa kuchukua ubingwa mara ya kwanza. Na wakati huo wale Simba walivyoona hali ile wakaivunja ile nani ile Lake Star hapa kwa kuchukua ukuta wote ule wakaupeleka kule.
Sawa.
Walimchukua Hamisi Askari, ulikuwa unamsikia Isiaka Mwitu namba 2, Hamisi Askari namba 3, 4 Athmani Juma mtoto wa Ujiji, 5 Alo Mwitu. Yaani ule ukuta mzima ukahamia Simba. Na Yanga nao wakalivunja wakafanya hivyo, wakachukua forward nzima. Kama ulikuwa unamsikia mtu mmoja anaitwa Juma Kampala kutoka Kagunga, alikuwa hatari. Kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Hussein Idi kutoka Gungu, yule 11, huyu 10. Katikati pale kulikuwa na Makumbi Juma, Abedi Mziba. Homa la jiji ilikuwa forward yote yote kutoka Kigoma. Kwa hiyo wanaita tu skepoti ikishuka kwenye kichwa cha Makumbi au kwa Abedi anamdondosha Makumbi.
Sawa mzee, mimi nataka tuzungumzie wachezaji ambao wewe sasa hivi unawakubali na unasema hawa siku moja watafika sehemu fulani.
Tuseme wa nje au wa nani? Popote kwa jumla.
Tuanzie ndani.
Tuanzie ndani. Nikisema kuanzia wachezaji ambao wanaweza kusema kuna kiwango kizuri kwa wandani. Huyu kijana huyu Abubakari ni mtulivu kwanza, anafuata nyayo za babake.
Shua Boy Salum Abubakari,
Ni mzuri kwa upande wa Yanga, lakini sio vizuri hata nikimwacha yule Ambundo alitoka Dodoma, naye vile vile Ambundo naye yuko vizuri.
Dickson Ambundo,
Lakini tunakwenda hata upande wa Simba kuna baadhi ya wachezaji wanajituma, wako vizuri.
nani na nani?
Mfano huyu kijana amecheza muda mrefu huyu nani Mohamed nani
Mohamed Hussein Shabalala.
ni fullback, lakini vile vile nidhamu yake yuko vizuri, unaona eh? Sasa ukija kwa wachezaji wa nje unaona tu dhahiri kwa mchezaji kama mtu kama Mayele, tuache ushabiki wala nini, ni mtu anayejituma sana, unaona, ni mtu anajituma na anafikia hatua kuonekana kama tishio katika mabeki, watu wanakuwa wanafikiri wanafungwa wengine kwa kumuogopa tu, unaona. Kwa hiyo huyu uwezekano wa kununuliwa kwenda nje zaidi timu kubwa za Afrika ni rahisi kwa sababu anajituma. Kwa hiyo mchezaji kama anajituma namna hiyo inatia moyo.
Tuzungumzie mchezo wa leo kwa namna ambavyo umeuona. Nyota mchezo unampa nani?
Nikisema nyota ya mchezo kwa leo hii, nyota ya mchezo naweza nikasema kulikuwa mchezaji mmoja hapa, kuna kijana mmoja kutoka, tunaweza tukasema
Wa timu gani?
niseme Kijana wa Ruvu Shooting kidogo jina lake sikulikariri.
Anacheza nafasi gani na jezi namba ngapi?
Cheza alikuwa amevaa jezi namba ngapi huyu? Alikuwa amevaa jezi 34 kitu kama hicho. Alikuwa na vitu ambavyo bila shaka kafanya vitu vizuri sana.
Abdulswamad Hasguti huyo.
Kajituma, kaisababishia timu yake kuilindia isipoteze point. Kwa hiyo lazima ni msifu kwa hali hiyo, unaona kwa uwezo wake aliouonesha.
Shukran sana.
Lakini wote makipa wote wawili naona nasema wamejituma, wamefanya kazi kubwa kuokoa jahazi. Vinginevyo kulikuwa vizaazaa vingi vimekwenda golini kwao, wamejitahidi kadri ya uwezo wao kuokoa. Mimi nawapongeza kwa kila namna.
Shukran sana.
Naomba JKT burudani lingine watuletee hapa, watu wafurahi hapa.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.